Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mungu anakuwaza wakati wote. Nimesema Mungu anakuwaza wakati wote. Na unajua nini? Hakuwazii chochote kibaya. Hili naliita kama nimevunjika moyo, Mungu atatengeneza. Siku moja nilianza tu kupitia marejeo ya neno kurejesha upya. Na unajua kurejesha kitu upya maana yake ni kukifanya kipya tena, au hata kukifanya kiwe bora tena zaidi ya kuwa kipya. Na ni kama napenda hiyo dhana kwa sababu unajua unaponunua kitu kipya kabisa ni kama kuna kama hakuna mikwaruzo, hakuna chochote, yani ni kama unafikiri tu unataka tu kukaa hapo na kukiangalia. Lakini ukiwa na kifaa cha samani ambacho kina kama miaka 20 hivi na kilichofanywa upya, bado huwa kizuri tu, lakini kinaweza kuwa na ufa kidogo hapa au kubambuka kidogo pale. Lakini kusema kweli, tukitazama hivyo vifaa vya samani kama maisha yetu, nafikiri hizo nyufa kidogo na kubambuka kidogo ndivyo vinavyotupatia hulka. Amen. Basi hii ni sehemu nzuri sana. Mungu hurejesha upya roho zetu. Wow. Zaburi 23:3, hunihuisha nafsi yangu, maisha yangu, na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Roho zetu ni kila kitu kilicho ndani yetu, ni vitu vyetu usivyoviona, lakini kwa kweli ni muhimu zaidi kuliko vile unavyoviona. Haijalishi unaonekana vizuri namna gani kwa nje, kama una taabu ndani yako, bado wewe una taabu sana. Na roho zetu zinahusu akili zetu, jinsi tunavyowaza. Unajua, unaweza kujitengenezea maisha mazuri kwa kuwaza vizuri, na unaweza kuchukua maisha mazuri na kuyafanya kuwa ovyo kwa kuwaza vibaya. Ni mtazamo, aina ya mtazamo ulio nao juu ya vitu na juu ya maisha. Na usifikiri sina nafasi ya kujizoeza yale ninayohubiri, kwa sababu ninayo. Kwa sababu tu sisi husimama hapa na kuhubiri mambo haya, usifikiri hata kwa dakika moja kwamba hatupati nafasi nyingi za kuyaishi haya. Tunatakiwa kuomba siku zote ili tuweze kuwa na nguvu ndani yetu. Hilo lilikuwa ombi mojawapo la Paulo kwa kanisa. Waefeso 3:16 anasema, wajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani unaokaa ndani, utu wako wa ndani kabisa na haiba yako. Jiombee mwenyewe na uwaombee watu unaowapenda kila siku ili wapate kutiwa nguvu ya ndani kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho yenye nguvu ya mtu itamwendeleza katika maumivu ya mwili na matatizo. Ukiwa na nguvu ndani yako, itakufanya ushinde chochote kitakachokuja dhidi yako upande wa nje. Mihemko inataka utunzaji wenye upendo mwingi na huruma. Unatakiwa kucheka. Hivi juzi nilienda matembezi na binti yangu, na nilikuwa napitia wakati mgumu na nilihitaji kucheka, na sijui vile watu walivyokuwa nafikiri. Yaani nilikuwa ninatambaa kuzunguka duka moja liitwalo Vyakula Kamili, nilikuwa ninacheka sana. Yaani hakukuwa na jambo la kuchekesha, kila kitu kilikuwa kinachekesha, kilikuwa kinachekesha kwa sababu kinachekesha, na kisha nikawa ninacheka kwa sababu nilikuwa ninacheka. Na mamangu alisema, binti yangu akasema, watu watafikiri kwamba umelewa. Itakuwaje kama wanakujua wewe ni nani? Nikasema pengine watafikiri kwamba nina furaha tu. Nikamwambia, nikasema baada ya haya kuisha nilijisikia kama kabati yenye vumbi iliyopulizwa hewa kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Unajua, kwa sababu hakuna mambo mengi ya kuchekesha yanaendelea katika huu ulimwengu ulio karibu nasi, ni lazima tuunde mengine. Kwa hivyo kwa kuanzia nitakupatia maoni tu, na sifanyi mzaha ninaposema hivi. Tabasamu zaidi. Tabasamu tu, tabasamu unapokuwa peke yako.
Ninamaanisha wakati mwingine nafanya hivyo, nitakaa tu na niende, na inanifanya nisikie vizuri. Endelea, jaribu tu, funga macho yako na utabasamu tu. Basi sasa usikii vizuri. Kusema kweli, nimetambua kwamba ninapofanya hivyo ni kama ninahisi kama ambaye kuna kitu kinaachiliwa hapa tu. Unaweza kuchukua ukaiacha. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na kubeba mizigo, na wote wenye dhiki nitawapumzisha. Kiburudisho cha roho yako. Ona, Mungu anataka kuhudumia kule ndani yetu, akili zetu, mapenzi yetu, mihemko yetu, mitazamo yetu. Anajali kila sehemu yako, hasa mambo yanayoendelea ndani yako. Anajali yale yanayoendelea ndani yako. Kama roho yako imejeruhiwa, tunaomba sasa hivi kwamba Mungu akurejeshe upya na akupe uponyaji na maisha mapya na sababu ya kucheka, mtu wa kumpenda na mtu wa kukupenda. Tunaomba kwamba utapata furaha katika mambo ambayo watu wengine hawawezi kupata furaha ndani yao. Katika jina la Yesu. Amen. Hai. Tunafurahia. Mungu urejeshe upya thamani yetu. Kabla sijasoma haya maandiko, nataka nikusimulie hadithi. Na hii utaipenda Tommy, kwa sababu ni kama inahusiana na mambo ya huko nyuma na senta iliyotamaniwa. Kwa sababu ya yale aliyofanya mchungaji katika kuanza hiyo senta iliyotamaniwa kule LA. Ni kama imesambaa na sasa kuna senta zilizotamaniwa 267 kule Marekani. Na tuna mojawapo hapa St. Louis, yamkini tulikuwa kati ya watu wa kwanza nadhani kujenga moja. Na akasema ni mojawapo wa zile kubwa zaidi. Na siku ile nyingine Dave alikutana na mwanamume kule Starbucks. Yule jamaa kwa kweli aliishia kutoka na kuzungumza nami pia, lakini akasema alikuwa mtu anayevaa vizuri, na akasema, nataka ujue kwamba nilihitimu kutoka kwa nyumba yenu ya wanaume kule senta iliyotamaniwa miaka 8 iliyopita. Basi kama ulikuwa katika nyumba yetu ya wanaume kule senta iliyotamaniwa, hilo linamaanisha kwamba ulitoka barabarani ukitawaliwa na mihadarati au pombe, pengine umetoka tu jela na huna nyumba. Uko huko kwa sababu umegonga ukuta. Ni sawa? Basi miaka 8 sasa anamiliki kampuni yake mwenyewe ya ujenzi. Ameoa, yeye na mkeo wameenda safari za umishonari, na sasa wameanza tu kanisa jipya la kuanzia katika jiji letu. Kwa hivyo unaona mchungaji Tommy, inaendelea tu kwenda. Tazama kile ulichokianzisha. Ona, hujui kamwe unapochukua hatua chanya ya kumtii Mungu, huwezi jua viwimbi vya hilo inaweza kuwa kitu gani. Inashangaza sana, lakini sababu iliyonifanya nilete hilo ni sehemu ambayo nitasema kitu kuihusu sasa hivi, ni kwamba Mungu anataka kurejesha upya thamani yako. Na kwa hivyo sijui kama Dave alimuuliza ni jambo gani lililomsaidia zaidi au kama alimwambia Dave tu, lakini akasema, nilipomsikia Joyce anasema kwamba Mungu hajakukasirikia, kwamba wewe ni uadilifu wa Mungu katika Kristo na kwamba anakupenda, alisema ilibadilisha maisha yangu kabisa. Nilikuwa sijisikii hilo kama mambo tunayosikia na kuyachukulia kirahisi wakati wote. Na ulimwengu umejaa watu ambao hakuna mtu aliyewahi kuwaambia kwamba Mungu anawapenda. Je, unajua kwamba nafikiri watu wengi huzunguka na hii hisia ndogo isiyoeleweka kwamba ni Mungu amewakasirikia? Ni kama tu labda la, unajua kama si kwamba kisahihi, si kufanya hili. Wangapi kati yenu wanakubali? Wakati mwingine tunahisi tu kama ninajua Wakati ni mbaya, hutaki kuinua mkono wako, una mojawapo ya haya mambo. Lakini nimepitia hayo kwa miaka mingi sana. Unajua, shetani angenikumbusha siku zote kuhusu jambo lingine moja ambalo sikufanya. Haijalishi nilifanya mambo mengi namna gani, kulikuwa na jambo moja ambalo sikulifanya. Na kwa hivyo wakati huo siku zote ningehisi vibaya kidogo kwamba, na hata sikutambua kwamba ni kama nilihisi vibaya kwamba pengine Mungu hakupendezwa na mimi. Lakini Yona hapendezwi nasi kwa sababu sisi kufanya kila kitu sahihi. Anapendezwa na sisi kwa sababu tunamwamini mwanawe Yesu Kristo. Hebu nikwambie kitu. Kama unatafuta huduma na bado hujajua yako ni ipi, nitakupa moja sasa hivi. Kila mtu sasa ana huduma. Huduma yako ni kumfanya kila mtu unayemuona awe na thamani, wafanye wajihisi kwamba wana thamani. Kumpa mtu tabasamu tu humfanya ahisi ana thamani. Kusema habari za asubuhi humfanya ahisi ana thamani. Kujua jina la mtu kwa kweli humfanya ahisi yeye ni muhimu. Mimi si mzuri sana katika hilo, lakini nitakwambia Mchungaji Mike anajua jina la kila mtu anayetufanyia kazi na yamkini nusu ya hayo majina ya watu katika hili jengo sasa hivi. Kwa kweli yeye ni mzuri katika hili, unajua. Nachukia kulisema, lakini yamkini nina watu ambao wamenifanyia kazi kwa miaka 10 lakini bado siwajui majina yao. Mimi si mzuri tu katika hilo. Mimi hutambua sura lakini sio majina. Lakini ni vizuri kujaribu kukumbuka majina ya watu kwa sababu huwafanya wahisi kuwa muhimu. Nilisikia hili na nafikiri ni kweli. Watu wanaweza wasikumbuke siku zote yale uliyowaambia, lakini siku zote watakumbuka jinsi ulivyowafanya wahisi. Silo ni jambo zuri? Kwa hivyo fikiria tu, wewe sasa uko katika huduma wakati wote. Kila mahali utakapoenda, lazima umfanye mtu ahisi kuwa ana thamani. Je, unataka kujua kweli? Nafikiri hizo aina za huduma kwa njia nyingi ni muhimu zaidi kuliko hii aina ya huduma. Yaani naam, kuhubiri na kufundisha na kuabudu na mambo mengine yote ya madhabahuni ni muhimu. Lakini nitakwambia mahali wanapoishi watu, mahali wanapoumia ni kule barabarani. Huko ndiko wengi wao walipo. Hawapo hapa leo usiku, wako mahali fulani huko nje. Na utakutana na mmoja wao mahali fulani kesho, au wawili au watatu au wanne. Na unaonaje ukamfanya huyo mwanamke anayehakiki bidhaa zako ahisi kuwa na thamani? Asante kwa kunifanyia hivyo na kufurahi unapofanya kazi yako, badala ya kama yuko polepole kidogo. Kisha geuka ili aweze kuona mchoro wa Yesu mkononi mwako. Jamani, kama kuna mtu yeyote anataka kuhisi vizuri kuhusu yeye mwenyewe usiku wa leo, nasikilize. Isaya 43, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, wewe ni tunu. Huwa kawaida tunasema hayo kwa watoto wachanga, wewe ni tunu. Lakini usiku wa leo Mungu anakuambia wewe ni tunu kubwa, kwa kuwa wewe ni mwenye heshima na nakupenda. Ninakupenda. Mungu anakupenda. Wewe ni mmoja wa aina yako. Kwa Mungu hakuna nakili. Si ajali. Alikuumba kwa lengo katika tumbo la mama yako na mikono yake mwenyewe. Zaburi 139:13 hadi 18 tutaviangalia kwa kuwa ni vizuri sana hata viwezi kupitwa. Maana wewe ndio uliyeniumba mtima wangu, uliniunga pamoja tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Nilipoumbwa kwa ustadi kama ambaye nimedaziriwa na rangi nyingi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, na chuoni mwako, sasa sikiliza hili, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa Kabla hazijawa bado wala kuwa na umbo. Kabla hujazaliwa kamwe, kila siku ya maisha yako ilikuwa imenakiliwa tayari katika kitabu cha Mungu. Na unajua nini? Tunaweza kushangaa, lakini Yesu siku zote yuko tayari kwa chochote kitakachokuja. Na hili linashangaza. 17 na 18, Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu. Jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo ningali pamoja nawe. Unajua hii inasema nini? Kwamba Mungu anakuwaza sana wakati wote. Mungu anakuwaza wakati wote. Nimesema Mungu anakuwaza wakati wote. Na unajua nini? Yeye hawazi chochote kibaya. Anawaza juu ya uwezo wako, mambo yako yanayowezekana, vipawa vyako, vile anaweza kukubariki, jinsi anaweza kukulipia kwa ajili ya maumivu yako ambayo umekumbana nayo maishani mwako. Inasema kama ungezihesabu fikira za Mungu kwetu sisi, zingekuwa nyingi kuliko chembe za mchanga. Mungu hutuwaza sisi. Wow. Na hii hapa ni Luka 12:7. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Nakubali hana haja ya kuhesabu kiasi hicho kimoja kwa kila mtu, lakini sasa ninapenda watoto wangu, lakini sijahesabu nywele zao. Zaburi ya 56:8 inasema, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Na kama tutaamini hili na tusiwe kama ambao tunasoma kitabu cha hadithi. Yaani, Mungu anataka tuwe na uhusiano wa aina gani na yeye? Mungu wangu anasema wewe ni tunu. Ninajua una nywele ngapi kichwani mwako. Kila siku niliandika kuhusu maisha yako katika kitabu changu kabla hata mmoja wao kufika hapa. Nimekushughulikia. Nina kila chozi ulilowahi kulia katika chupa yangu, na wakati wowote ulipokuwa na huzuni niliandika katika kitabu changu. Na tunajua kwamba mambo yote hufanya kazi pamoja kwa wema. Baba yeyote ambaye yupo hapo usiku huu anahitaji thamani yake irejeshwe upya. Ninaomba kwamba umfanyie hivyo sasa hivi. Msaidie kweli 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 kusikia yale niliyokuwa nayasema, na wayachukue yawe yao, kwa sababu kuna nguvu za uponyaji ndani yake, katika jina la Yesu. Amen. Sasa nitapitia kwa haraka mambo kadhaa kati ya haya kwa sababu nataka kufikia lile la mwisho ambalo kwa kawaida huwa silifikii, lakini nataka kulifikia, kwa hivyo tutajaribu. Mungu hurejesha upya matumaini yetu. Biblia inasema katika Wafilipi 3:3 kwamba hatupasi kuweka tumaini letu katika mwili, bali tuweke tumaini letu katika Kristo Yesu peke yake. Wafilipi 4:13 inasema naweza kufanya mambo yote aliyoniita kufanya katika yeye anitiaye nguvu. Ninajitosheleza katika utoshelezi wa Kristo. Napenda hili. Niko tayari kwa chochote na ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu za ndani na amani ya hakika. Sasa nikwambie nini? Kulingana na yale ambayo ninasoma hapa, unaweza na unafanya. Yohana wa kwanza 5:14. Na huu ndio kiwango cha ujasiri tulio nao kama waumini, tunapaswa kuwa nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye hufuata mpango wake na lengo lake, atatusikia. Labda tunapaswa tu kuomba zaidi. Sawa, sasa nataka kuzungumza nanyi kuhusu Daudi na Goliathi kwa sekunde moja. Kwa kweli hii ni hadithi ya kushangaza sana.
Samueli wa kwanza 17:40, akachukua fimbo yake ya kichungaji mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti jitu Goliathi. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo ya kichungaji? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake ambayo tunajua haiko hai. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, ni lazima uone ujasiri aliyokuwa nao huyu mtoto mdogo kutokana na kuwa na Yesu kule nje katika malisho. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, sasa alikuwa mkubwa kuliko Daudi kwa kiasi gani? Kama mara 4 3 sijui, alikuwa mkubwa kweli. Daudi hakuwa na silaha yoyote, hakuwa na upanga, hakuwa na mkuki, alikuwa na kombeo na mawe matano laini na Mungu. Na ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ulio watukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Unajua Daudi alifanya hivi kwa nini? Hakuwa anataka kudhibitisha kwamba yeye ni mtu mkubwa. Alikuwa anasimama kwa ajili ya heshima ya Mungu. Alikuwa anasema, yule Mfilisti anayelilia hii miungu ya uongo yote na hakuna hata mtu mmoja katika jeshi hili lote anaenda kupigana naye, mimi nitaenda. Kwa sababu alikuwa amekuwa na Mungu kwa muda mrefu katika hizo nyanja. Alijua kwamba tumaini lake liko kwa Mungu. Hata hivyo, unajua kilichofanyika, walishinda. Mungu ndiye ujasiri wetu. Wangapi kati yenu wanataka ujasiri wao urejeshwe upya? Unajua mengi kuhusu ujasiri ni kufanya chochote unachofikiri unatakiwa kufanya, ukifanya hata kama utalazimika kukifanya na uoga. Tunafikiri ujasiri ni kutokuwa na uoga, lakini si hivyo. Ujasiri ni kwenda mbele katika uwepo wa hofu. Hapo ndipo unapokuwa na ujasiri. Hofu inapokuwapo na useme sitakuachia unizuie. Ninawaombea watu waliopoteza ujasiri wao, watu ambao wana haya kupita kiasi kufikia mahali pa kuwafanya shindwe kufanya yale wanayotaka kufanya, watu ambao hawana usalama, watu ambao wanaweza kuwa wametoka nje ya imani na wanahisi walijidhihaki wenyewe, sasa wamerudi tu na hawatatoka nje tena. Ninaomba ujasiri uanguke juu ya hili kundi la watu, na kwa ajili ya watu wapate kufanya zaidi katika jina lako na kwa utukufu wako kuliko walivyowahi kufanya awali, katika jina la Yesu. Amen. Je, unahisi huzuni leo? Unajua sote tumefanya makosa. Je, huna furaha ingawa Mungu yumo katika harakati za kurejesha upya? Ninajua ninayo. Badala ya aibu yetu ya awali, yeye ataturejeshea upya furaha ya wokovu wetu. Unajua haijalishi ulifanyika nini au mahali ulipo sasa hivi, bado hujachelewa. Unaweza kuanza tena.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.